Lakini kwanza ni taarifa ya habari za ulimwengu. Mimi ni Skola Kisanga. Mapigano yamezuka tena katika jimbo la Kivu Kusini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo licha ya makubaliano ya usitishaji mapigano. Taarifa zinasema kwamba mapigano kati ya waasi wa M23 na vikosi vya Kongo yameongezeka mapema leo katika eneo la Nyabibwe huko Kalehe. Siku ya Jumatatu, waasi walitangaza kusitisha mapigano kwa sababu za kibinadamu, wakisema hawakuwa na nia kuchukua maeneo zaidi baada ya kuteka mji wa Goma. Baada ya kuiteka Goma, M23 walijaribu kudhibiti Bukavu, mji mkuu wa jimbo la Kivu Kusini. Serikali ya DRC ilianzisha kampeni ya kuajiri raia kujiunga na vikundi vya kijeshi vinavyounga mkono serikali ili kuzuia mji wa Bukavu na maeneo mengine katika jimbo la Kivu Kusini visiingie mikononi mwa waasi. Rais wa Marekani Donald Trump ametangaza mabadiliko makubwa zaidi katika sera za Marekani kuelekea Mashariki ya Kati katika miongo kadhaa. Anasema Marekani inakusudia kuchukua udhibiti wa ukanda wa Gaza na kuwahamisha kabisa Wapalestina kwenye eneo hilo na kuwapeleka sehemu nyingine katika ukanda huo. Akizungumza katika mkutano wa pamoja na waandishi wa habari katika ikulu ya White House akiwa na waziri mkuu wa Israel Donald Trump ameelezea kwamba ana mipango ya kubadili kabisa eneo hilo. Alisema hatua hiyo itasababisha kuundwa kwa kile aliita ufukwe kwenye ukanda wa Gaza.
And I don't want to be cute. I don't want to be a wise guy, but the Riviera of the Middle East, this could be something that could be so this could be so magnificent.
Sitaki kuwa kama mtu mpole, sitaki kuwa mwenye busara, lakini eneo la ufukwe huko Mashariki ya Kati linaweza kuwa kitu ambacho ni cha kuvutia sana.
That could be so bad. This could be so magnificent.
Maafisa wa Marekani wamesema mradi huo unaweza kuchukua miaka 15. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amekaribisha pendekezo la Trump kama jambo linaloweza kubadilisha historia. Viongozi hao wawili walikuwa wakijadili utekelezaji zaidi wa kusitisha mapigano huko Gaza. Waziri wa mambo ya nje wa Uingereza David Lammy anasema haoni Urusi ikiwa na dhamira ya kweli kuhusu amani nchini Ukraine. Bwana Lammy alikuwa akizungumza wakati wa ziara yake mjini Kiev ambapo anatarajiwa kutangaza msaada wa zaidi ya dola za Marekani milioni 70. Mapema Urusi ilipuuza pendekezo la rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kwamba yuko tayari kufanya mazungumzo ya moja kwa moja na Vladimir Putin ikiwa yatasababisha kumaliza mapigano. Rais Zelensky pia alisisitiza kwamba mazungumzo kuhusu mustakabali wa nchi yake lazima yashirikishe Ulaya pamoja na Marekani. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Ndege ya kijeshi iliyowabeba raia 100 wa India wanaotuhumiwa kuingia Marekani kinyume cha sheria imewasili katika jimbo la Punjab. Ndege hiyo iliyotoka Texas Jumanne na sasa iko katika mji wa Amritsar. Rais Trump anatekeleza moja ya sera zake kuhusu raia wa kigeni wasio na nyaraka na ameongeza matumizi ya ndege za kijeshi kwa ajili ya kuwarejesha watu katika nchi zao. Maelfu ya raia wa India wamehamishwa kutoka Marekani katika miaka hivi karibuni kwa kutumia ndege za kukodi au za kibiashara. Ripoti kutoka jimbo la Zamfara kaskazini magharibi mwa Nigeria zinasema watoto wasiopungua 17 wamefariki dunia katika tukio la moto lililotokea siku ya Jumanne. Watoto hao ambao ni wanafunzi wa shule moja ya Kiislamu wamekumbwa na mkasa huo baada ya moto kuteketeza bweni la shule yao. Halima Nyanza anasoma taarifa ya Chris Wokor.
Moto huo ulizuka usiku wa Jumanne na kuenea kwa haraka kwenye shule ya Kiislamu huko Kauran Namoda. Tayari watoto wengi walikuwa wamelala na kwamba wengi walikwama baada ya moto huo kuenea kwenye bweni lao. Wakati watoa huduma ya dharura walipofika, moto tayari ulikuwa umeleta madhara makubwa. Wakazi wa eneo hilo walisema kwamba baadhi ya wanafunzi waliojeruhiwa walikimbizwa katika vituo vya afya vya karibu kwa matibabu. Mamlaka za Zamfara bado hazijasema lolote kuhusu janga hilo.
Na China inasema uamuzi wa huduma ya posta ya Marekani kusitisha kupokea vifurushi kutoka China ni jaribio la kudhibiti kampuni zake. Hatua hii inakuja na athari kubwa kwa wauzaji wa mtandaoni wa Kichina Shein pamoja na Temu ambao husafirisha maelfu ya bidhaa kila mwezi kwenda Marekani. Huduma ya posta ya Marekani haijatoa sababu yoyote kuhusu uamuzi wake, lakini hatua hiyo inafuatia amri kutoka kwa Rais Donald Trump ya kusitisha msamaha wa kutolipiwa ushuru kwa vifurushi vyenye thamani ya chini ya dola 800. Hii ni BBC.
Naam, dunia zimesomwa na Skola Kisanga akiwa mjini Dar es Salaam. Unasikiliza matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Nchini Tanzania, matangazo haya unayasikia kupitia Radio 1 na Radio Free Africa. Vilevile magharibi mwa Kenya, matangazo haya yanasikika kupitia West FM na Milele FM, na kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unaweza kutusikiliza kupitia Radio Muungano kule Beni. Pia unaweza kuyapokea matangazo yetu kwenye internet katika bbcswahili.com ama kupitia ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda nikiwa mjini Dar es Salaam na mwenzangu ni Beldin Waliaula akiwa studio zetu mjini Dar es Salaam. Naam, karibu sana. Mwenzangu Dar es Salaam namleta basi inshallah, karibu sana Dar es Salaam Beldin.
Asante, asante. Moja kwa moja tuanze kazi. Ujerumani na Ufaransa zimepinga wito wa Rais Donald Trump wa kuitaka Marekani ichukue udhibiti wa Gaza na kuwafukuza wakazi wake wote wa Kipalestina. Ujerumani imesema hatua hii ilisababisha mateso na chuki. Ufaransa nayo imesema pendekezo hilo ni uvunjaji mkubwa wa sheria za kimataifa. Nchi za Mashariki ya Kati pia zimelaani pendekezo la Rais Trump. Kwa upande mwingine, nchi za Kiarabu nazo zimeonyesha upinzani dhidi ya dhamira hiyo. Nchi za Jordan, Misri na Saudi Arabia zimekataa wazo la kuhamisha Palestina kwingineko. Hamas imeleta pendekezo hilo la kibaguzi. Nasteha Mohamed anaarifu zaidi.
We can build them through a massive amounts of money supplied by other people, very rich nations, and they'll
Rais Donald Trump ameyatoa matamshi hayo akiwa na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu wakati wa ziara yake nchini Marekani. Rais Trump alinukuliwa akisema Gaza ni sehemu iliyoharibiwa lakini inaweza kubadilishwa kuwa Riviera ya Mashariki ya Kati. Mataifa ya Jordan, Misri na Saudi Arabia yamepinga wazo hilo la kutaka kuwahamisha Wapalestina kutoka ardhi yao. Hamas nayo imetupilia mbali matamshi ya Trump na kusema ni ya chuki. Rais wa Palestina Mahmoud Abbas aliongeza sauti yake kwa kutupilia mbali wazo hilo la Trump. Akizungumza akiwa ziarani nchini Ukraine, waziri wa masuala ya kigeni wa Uingereza David Lammy ameahidi kufanya kazi na washirika wa kanda hiyo.
Looking at those scenes,
Tukiangalia picha za Wapalestina ambao wamekimbia makazi yao kwa njia ya kutishia usalama wao kwa miezi mingi ya vita, ni wazi kwamba Gaza imesalia kwa vifusi.
Palestinians who have been horrendously displaced over so many months of war, it's clear that Gaza lying in rubble.
Tumekuwa wazi kila mara kwa imani yetu kwamba lazima tuone mataifa mawili, lazima tuone Wapalestina wanaweza kuishi na kufanikiwa katika nchi yao huko Gaza na Ukingo wa Magharibi.
We've always been clear in the West Bank.
Hivyo ndivyo tunavyonuia kufikia.
That is what we want to get to,
Akijibu maswali kutoka kwa waandishi wa habari, Bwana Lammy alisisitiza uungwaji mkono wa mataifa mawili ili kumaliza mzozo unaoendelea.
working alongside the Palestinian Authority and alongside Gulf and Arab partners.
Kufanya kazi na viongozi wa Palestina pamoja na washirika wetu wa Falme za Kiarabu, hilo litakuwa hakikisho kwamba sote tunahitaji kuhakikisha kuwa kuna mustakabali wa Wapalestina katika nchi yao.
That's the guarantee that we all need to ensure that there is a future for Palestinians in their home.
Akizungumza katika kikao na waandishi wa habari mjini Copenhagen, Francesca Albanese ambaye ni mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa aliangazia hali mbaya ya kibinadamu katika maeneo ya Wapalestina na kuongeza kuwa watu wa Gaza wanahitaji misaada na sio mapendekezo ya ni nani atakayejenga eneo hilo.
They have survived 15 months of relentless bombing.
Wameponea miezi 15 ya mashambulizi ya mabomu na mauaji.
There is documentation of children who have been shot torso and in the head.
Kuna visa ambapo watoto wamepigwa risasi na mlenga shabaha na wamekuwa wakiishi kwenye mahema bila maji, chakula na makazi.
And they have been living in tents without any access to water, anything to shelter.
Kusema kweli, watu hawa na wanahitaji kuokolewa kabla ya kufikiria ni nani ataijenga Gaza.
These people to be helped, be rescued before thinking of who's going to rebuild Gaza.
Lakini hakuna mtu ana haki ya kusema jinsi Gaza itakavyojengwa kama sio Wapalestina wenyewe.
Of course, Gaza is going to be rebuilt and will be rebuilt, will be rebuilt other than the Palestinians.
Sharhabil Al-Zaim ni waziri wa haki wa Palestina na ambaye anatokea Gaza, amesema kwamba Trump hawezi kufanya maamuzi niaba ya Wapalestina.
He doesn't understand the nature of the people thousands of years ago, and we are going to stay in our land.
Haelewi asili ya watu wa Palestina. Tulikuja hapa maelfu ya miaka iliyopita na tukakaa kwenye ardhi yetu. Sidhani kama ardhi hii ni ya kuuza ama yeye kuwekeza.
I don't think that this land is for sale or for him to decide for us.
Kwa heshima, hatuondoki na hana haki yoyote ya kutuamulia hatima yetu.
Mapema kabla ya pendekezo hilo, msemaji wa Hamas alikosoa pendekezo hilo akisema ni mpango wa kuleta machafuko na akasisitiza kwamba watu wa Gaza hawataruhusu mipango hiyo kupita, bali kinachohitajika ni kumaliza vita. Benjamin Netanyahu ndiye kiongozi wa kwanza kutembelea Washington tangu Rais Trump arejee ikulu ya White House kwa muhula wa pili. Nasteha Mohamed, Dira ya Dunia, BBC.
Naam, tunasalia na taarifa hiyo hiyo kuu, kwani ili kufahamu zaidi kwa kina kuhusiana na hatua hiyo ya Rais Donald Trump kutaka kuichukua Gaza, muda mfupi uliopita nimezungumza na mchambuzi wa siasa za kitaifa na kikanda Mohamed Issa anayeanza kwa kuielezea hatua hiyo.
Kwanza tuseme huu ni ubabe, ni ubabe wa madaraka au maguvu na ubeberu. Huwezi ukaondoa wananchi kutoka kwenye nchi yao ya asili. Palestina iko pale kabla hata ya taifa la Marekani kuundwa, ni nchi ya kihistoria, kwenye vitabu vitakatifu vya dini imetajwa. Kwa hiyo kusema unawaondoa watu kwenye nchi yao kuwapeleka nchi nyingine, ama hakika hiki ni kitendo cha ubabe na ubeberu uliopindukia mipaka, kinavunja pia hata sheria za kimataifa. Kusema kweli ni kielelezo kibaya sana kinachoonekana kwa kuvunjwa kwa mikataba yakiwepo maazimio mbalimbali ya Umoja wa Mataifa.
Haya ni mabadiliko makubwa ya sera ya Marekani kwa Mashariki ya Kati kuwahi kutokea. Kwa nini inatokea sasa?
Haya alianza toka awamu ya kwanza ya Rais Donald Trump alipotangaza kwamba Jerusalem ndio mji mkuu wa dola ya Israeli, jambo ambalo halijawahi kutangazwa na rais yoyote wa Marekani, jambo ambalo linavunja maazimio kadhaa ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Kwa hivyo inatokea sasa, nadhani kwa sababu pengine Rais Donald Trump anaona ulimwengu hauna mpinzani tena, Urusi ndio yuko vitani na Ukraine, China naye ndio yuko kwenye mambo yake ya migogoro ya upande wa kusini mwa bahari ya Pasifiki. Kwa hivyo inakuwa ni mbabe mmoja aliyobakia duniani, anaweza kaamua kufanya chochote anachokitaka yeye, na pia ni matakwa ya Netanyahu, ni kama vile anasaidia sasa kukamilisha kile ambacho Netanyahu alikishindwa, kuangamiza watu wa Gaza. Kwa hivyo wanaondolewa pale, angalau itakuwa imemnusuru kwa upande mwingine Benjamin Netanyahu.
Hii itamnusuru Netanyahu ama ndio tayari itakuwa imemweka katika kiti moto na huenda watu wakakosa imani naye?
Kwa muda mfupi itamnusuru, kwa sababu walichokuwa wanataka wale walio kwenye kongamano la vyama vinavyotawala Israeli ni kuangamizwa kwa Gaza. Wameshindwa kwa mbinu ya kijeshi na mabomu hayo yaliyodondoshwa tani kwa tani, lakini kupitia maazimio hayo ya Donald Trump watafanikiwa hilo walilolikusudia. Lakini historia huwa haiwezi ikapindishwa. Wanachokifanya leo kitakuwa na madhara na kitamwathiri sio tu Netanyahu, hata Donald Trump yeye mwenyewe. Nadhani walimwengu hawajaisha wale wenye kuthamini utu na kujali sheria za kimataifa.
Unaweza kusema ukingo wa Magharibi una umuhimu kiasi gani uko Mashariki ya Kati kiasi cha kuwaniwa kiasi hicho?
Ukingo wa magharibi wa mto Jordan ni kama ilivyokuwa eneo lote la Palestina. Unajua, mwaka 1947 hilo lilipoamuliwa kugawanywa, Israeli walipewa asilimia 46 hivi na iliyobakia ni ya Wapalestina. Lakini vita vya mwaka 48 vilifanya wakachukua sehemu kubwa hadi kufikia asilimia 87 ya ardhi yote ya Palestina. Eneo la Gaza magharibi mto Jordan ndio maeneo yaliyobakia pekee kwa Palestina, na Gaza imeshaangamizwa. Kwa hiyo kilichobaki sasa ilikuwa ni ukingo wa magharibi wa mto Jordan, na kama rais wa Palestina Mahmoud Abbas alidhani waliokuwa wanauawa kule ni Hamas, basi ajue kwamba sasa imegeukia upande wa ukingo wa magharibi wa mto Jordan.
Trump ametoa utetezi wake kwamba kuwahamisha Wapalestina wote kutoka Gaza kama hatua za kibinadamu, wakisema hakuna njia mbadala kwao kwa sababu Gaza ni sehemu iliyoharibiwa. Hii maana yake ni nini? Na je, wakazi wa Palestina wako tayari kuhama?
Hiki ni kisingizio tu. Ujerumani ilipigwa katika vita pili ya dunia, tuseme nusu ya maangamizi yaliyotokea Gaza. Hatukuwahi kusikia Wajerumani wakiambiwa wahamishwe kwa sababu miji yao kama Dresden au Frankfurt ilikuwa imeangamizwa. Kwa nini iwe kwa Wapalestina? Ni kuonyesha kwamba hawa ni watu dhalili, dhaifu, lakini Wapalestina hawawezi kukubali kuondolewa, na hata ukiondolewa kwa nguvu, nadhani wakati mgumu zaidi utakuwa kwa watawala wa nchi za Kiarabu, kwa sababu raia wao wataona nyinyi mmekaa tu hapa, wakati wa Palestina sasa wanaondolewa kwenye ardhi yao. Hawawezi kukubali wa Palestina wala mataifa ya Kiarabu na wa Mashariki ya Kati na wapenda amani kote duniani.
Kwa mujibu wa sheria za kimataifa, jitihada za kulazimisha uhamishaji wa watu zinakatazwa vikali, na Wapalestina pamoja na mataifa ya Kiarabu wataona hili kama pendekezo la wazi linalolenga kuwatimua na kusafisha raia wa Palestina kutoka kwenye ardhi yao. Mtazamo wako ni nini juu ya dhana hii?
Kitakachotokea hapa ni kuanzwa upya kwa wapenda haki kumsimamisha Donald Trump asiendelee na ubabe wake. Anaweza kufanya ubabe katika mambo ya kibiashara, lakini kufikia kuondoa taifa kabisa, huu ubabe nadhani hautovumiliwa. Inawezekana ikawa huu ndio mwisho wa ubabe wa Donald Trump katika medani ya kimataifa.
Habari kuu jioni hii, nchi za Kiarabu zakemea vikali matamshi ya Rais Donald Trump kuhusu nia ya Marekani kuchukua udhibiti wa ukanda wa Gaza. Je, hatua hii inatoa tafsiri gani? Mapigano yaanza tena katika jimbo la Kivu Kusini nchini DRC licha ya mapigano kusitishwa kwa muda, huku mamia ya vijana wakisajiliwa ili kupambana na wapiganaji wa M23. Na hatua ya rais wa Marekani Donald Trump kusaini amri ya kuiondoa nchi hiyo katika shirika la afya duniani imeanza kuleta athari hususan barani Afrika. Hii ni BBC.
Naam, haya ni matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Nikitazama kwenye ukurasa wa Facebook wa BBC, Fadhiru Katakweba anasema yuko Kagera Misenyi, Tanzania. Anasema tunawapata vyema hapa nilipo, lakini vilevile Umivu Kihonza anasema yuko Iringa Kihodombi, anatoa pole kwa Kongo, lakini akiomba wakae meza moja kwa ajili ya mazungumzo. Na inapozungumzwa Kongo, basi mapigano yameanza tena katika jimbo la Kivu Kusini nchini humo, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, licha ya kusitishwa kwa muda kwa upande mmoja na kundi la waasi wa M23. Ripoti zinaarifu kwamba mapigano kati ya waasi wa M23 na majeshi ya Kongo yameongezeka mapema leo katika eneo la Nyabibwe lililoko katika wilaya ya Kalehe. Juzi Jumatatu, waasi wa M23 walitangaza kusitisha mapigano kwa sababu za masuala ya kibinadamu na kuongeza kwamba hawakuwa na nia ya kuteka maeneo mengine baada ya kuteka mji wa Goma. Mamlaka za DRC zinasema mashambulio yaliyoshuhudiwa hii leo na kulenga maeneo yanayodhibitiwa na serikali ni ukiukwaji wa makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyotangazwa siku mbili zilizopita, huku waasi hao wakijaribu kuuteka mji wa Bukavu. Wakati hayo yakijiri, mamia ya vijana wamejitokeza ili kusajiliwa kama wapiganaji wa kujitolea nchini DRC ili kupambana na wapiganaji wa M23. Robert Kiptoo na maelezo zaidi.
Wakiwa wamevalia fulana na viatu vya kawaida, vijana hao walijipanga kwenye foleni katika uwanja wa Kavumu viungani mwa mji mkuu wa Kivu ya Kusini, Bukavu. Waziri wa usalama wa mkoa ya Kivu ya Kusini, Albert Kahasha, aliwaambia vijana hao kuwa watapewa mafunzo ya kivita na usaidizi wanaohitaji kutekeleza jukumu la kulinda mji wao dhidi ya shambulizi lolote. Elia Balemba ambaye ni mkufunzi wa jeshi la DRC anaelezea utaratibu wa shughuli hii.
Nous avions entraîné nos compatriotes ici pendant 3 jours déjà. Ils sont déjà aptes à toutes les que nous sommes en train de leur offrir.
Tulikuwa tumewapa mafunzo ya awali washirika wetu waliopo hapa kwa siku 3.
Il y a les sauts de crapauds et consorts, il y a les rampages.
Wapo tayari kutekeleza majukumu yatakayowakabili kutokana na mafunzo waliopokea.
Il y a d'autres que je ne pourrais pas donner ici pour ne pas donner secret à nos ennemis, parce que nous sommes en train d'y aller.
Kuna zoezi la kuruka, kutambaa, miongoni mwa mazoezi mengine ambayo sitayataja ili kutowapa maadui wetu siri zetu za kikazi, kwa sababu tutakuwa hapa kwa muda kuanzia sasa.
Mais je voulais seulement rassurer que nos compatriotes ici sont bel et bien formés dans des gymnastiques pour les champs de bataille.
Ila nilikuwa tunataka kuhakikishia washirika wetu hapa kwamba wamepokea mafunzo imara ya kuandaa kwa makabiliano vitani.
Et il y a d'autres que je ne pourrais pas donner ici pour ne pas donner secret à nos ennemis. Nos compatriotes ici sont bel et bien formés dans des gymnastiques pour les champs de bataille.
Juvenel Bahati Murigwa, miongoni mwa vijana waliofika katika uwanja huu ili kusajiliwa, amesema kuwa hawawezi kuruhusu uhuru wao kuhujumiwa. Aidha, ameongeza kuwa misaada wanayopewa itawasaidia kukimu maisha.
Chakula kabisa itatusaidia kwa kuleta force kule kwetenda pambana, kwa kuwa vita inapiganiwa mufaso zote, mutumbu na munguvu.
Vijana hao waliojitokeza sasa watapewa mafunzo ya kijeshi na kupewa vifaa vya kazi ili kupambana na waasi wa M23. Umoja wa Mataifa umeonya kuwa hatua hii huenda ikasababisha maafa makubwa. Siku chache baada ya kuuteka mji wa Goma ulioko kaskazini mwa ziwa Kivu, wapiganaji wa M23 sasa wanaonekana kulegeza mapambano yao katika mkoa wa Kivu ya Kusini. Katika taarifa iliyotolewa Jumanne usiku, msemaji wa kundi hilo amesema kwamba kundi hilo halina nia ya kuuteka au kudhibiti mji wa Bukavu wala maeneo mengine mashariki mwa DRC. Katika eneo hilo lenyewe, juhudi zao zimepata upinzani mkali, hali ambayo iliwalazimu kuitisha kusitishwa kwa mapigano. Lakini kumekuwa na hisia mseto kutoka kwa raia wa DRC kuhusu usitishwaji huu wa mapigano.
Mimi naona gouvernement isiitike ile cessez-le-feu kwa juu ile cessez-le-feu hapo itakuwa ni cadre ya kutudistraire, batupige tena bakosa ngisi benye banafanya semblant na bamoya pale, kisha bengine baenda banazunguruka mabilima, munakia shtuka tunatombe na shemu vile ya Bukavu kulimoa na lima.
Cessez-le-feu ndaweza sema kwanza kama ni ya mzuri, na ile cessez-le-feu inaweza saidia FARDC kujua kujireorganiser mzuri, isikuwe njo wakati yenyewe wanaweza kuwa wananza sinzie juu wakati cessez-le-feu iko M23 inakuwa napiga makonturi na zunguluka mabilima juu kie atake tena FARDC.
Tumepoteza watu wengi, wamama wanabakwa, watoto wanabaki mayatima, wakimbizi wanakosa msaada.
Mjini Bukavu, maelfu ya kina mama walijitokeza hii leo kwa maandamano na kufanya maombi ya pamoja ili kushinikiza utawala wa nchi hiyo kurejesha amani na udhabiti.
Mungu tukumbuke, utuonee huruma, utupatie amani na ufanye nchi yetu ibaki kuwa nchi moja, tupendane na tumalize hii situation tunapatikana ndani, kwa sababu tunachoka.
Waliohudhuria maombi hayo wanasema kuwa nia yao kuu ni kuwepo kwa amani nchini Kongo.
Tulikuya hapa leo juu ya kuomba Mungu aturudishie tena amani katika nchi yetu ya Kongo, zaidi katika province yetu ya Bukavu. Kuko vita, ndio tulikuya kulengo moya kuambia Mungu hatutaki shie vita, atupatie amani.
Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, zaidi ya watu 3,000 wameuawa tangu mapigano hayo kuanza. Mjini Goma, mazishi ya wale waliouawa imefanyika huku utawala wa sasa ukitoa wito kwa jamaa na marafiki waliowapoteza wapendwa wao kujitokeza ili kutambua miili ya watu iliyopatikana baada ya mapambano. Robert Kiptoo, BBC, Rusizi, Rwanda.
Naam, hata hivyo mashirika ya misaada yanatoa wito wa dharura wa kuzikwa kwa maiti kutokana na makaburi yaliyojaa kupita kiasi na upungufu wa nishati ya umeme kukosekana katika vyumba vya kuhifadhia maiti kutokana na uharibifu wa miundombinu ya umeme.
Na tukisalia kule DRC, serikali ya taifa